Nataka nimfunge kaka yako mpaka ombe po.
Ah, inakuwaje? Pisha pisha kidogo. Isa ndugu yangu.
Eh bwana, vipi ndugu yangu?
Fresh, niambie.
Ah, poa poa.
Kama kawa. Inakuwaje ndugu yangu? Ndugu yangu, ile swala umelifanya kwa?
Ah, mimi sasa hapa kunipelekesha kwanza.
Ndugu yangu baba, wewe tangaza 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 baba. Mambo safi na milioni 50 nyumbani. 50.
We.
Hebu ambia hawa.
Ina maana ile jambo limetika kabisa.
Yaani ndugu yangu mambo safi. Nataka utangaze mtaa mzima wajue mimi ni nani.
Kwa hapo mwanangu uko vizuri kabisa, ni kibosi.
Sasa nikwambie kitu Isa. Hebu shinda hii game. Nakupa 50,000. Hebu mfunge huyu.
Nikifunga na kula 50.
50,000 nakupa.
Bwana we, hebu acha masiala bwana.
Baba, nataka uwe chawa, nataka uwe chawa wangu.
Mwanangu mimi kwenye swala zima la mtu mwenye hela. Mimi kuwachawa? Ah, swala jepesi.
Tena kwa hivyo ulivyosema nakupa 200,000.
200,000.
200,000.
Njoo nikufunge bwana, nipige 200,000 yangu hapa. Sukuma kete.
Ankoli, maisha unatakiwa uyafurahie kwa namna unavyojua wewe. Kikubwa tu usifanye mambo ya aibu. Ila mbali na hapo, furahia maisha unavyotaka wewe bila kujali nani atasema nini, nani ataona. Ukivaa nguo yako moja leo jioni ukaifua kesho ukavaa tena, ni wewe, na wala usiogope kuvaa. Ukitaka kula chakula cha bei rahisi kula, na wala usiogope, maana ni maisha yako. Tambua kuwa kila mmoja na bajeti zake. Usifanye mambo kwa sifa ili mradi watu wakuone. Alafu baada ya siku mbili unakuja kukumbuka kuwa huna kitu. Ishi kwa namna unavyotaka wewe, sio wanavyotaka watu wakuone. Ankoli, nikwambie kitu cha msingi. Katika safari ya maisha yako jifunze kufanya mambo yako kimya kimya, usipige kelele mambo yako yanapokuwa kwenye process, bali acha matokeo yapige kelele yenyewe. Angalia kisa cha Yusufu na ndugu zake. Yusufu mdomo ulimponza alipoota ndoto ya ndugu zake kuwa chini yake, ndugu hakufurahishwa na ndoto ile. Yusufu angenyamaza, huenda ndugu zake wangekuja kuona ukuu wa Yusufu. Jambo la ajabu, Yusufu alipoambia habari njema inayomhusu yeye, ndugu zake walibaki kumchukia. Jifunze kukaa kimya mambo yako yanapokuwa kwenye process, wala usipige kelele. Usiwe mtu wa kusema sema kila kitu kinachokuhusu. Sio wote wanaotaka kusikia ukiwapa habari njema inayokuja kwako. Wengine wanatakiwa waone matokeo ya hiyo habari njema na sio kuwaambia ikiwa kwenye process. Dada mmoja aliwahi kunisimulia kukosa amani alipokuwa mbele ya rafiki zake. Hii ni baada ya kila jambo alilokuwa anaahidiwa na mpenzi wake, alikuwa akija kuambia marafiki zake. Muda mwingine alipenda kuwasimulia rafiki zake habari njema za mpenzi wake. Hata siku mpenzi wake alipomwambia mwezi ujao anakuja kutoa posa kwenu, alikwenda pia kuambia marafiki zake. Lakini ulipofika huo mwezi wa kutaka kumposa kwake, yule mpenzi wake hakufanya hivyo. Alikosa raha sana. Tangu nyakati zile aliacha kuongelea habari ile kwa rafiki zake, na mpaka leo yule mpenzi wake hakumposa. Unaweza usiwaambie watu juu ya prosesi ya mambo yako ambayo matokeo yake hayajaonekana, ila siku matokeo yakionekana watu watajua bila wewe kuambia, maana matokeo yana kasumba kutojificha. Matokeo hujionyesha yenyewe, matokeo hupiga kelele yenyewe, na mafanikio ama maendeleo yanaongea yenyewe, wala usizungumze kwa watu. Sawa Ankoli?
Usisahau kusubscribe ili upate elimu ya maisha na mahusiano.